Katika hizi wiki ambazo zimekuwa zikipita, tumekuwa tukizungumza mambo mengi ambayo yana maana sana katika maisha ya Mkristo. Na niliona ya kwamba itabidi nifanye haya maneno kwa sababu kuna wengi wetu sana hapa ambao wanamwamini Yesu, lakini wanaishi maisha ya dhambi. Hawajagundua ile nguvu ambayo Mungu amewapa katika hili neno kuwapa ili washinde dhambi. Na ndio maana tukafanya hii wiki iliyopita nyingine tukazungumza kuhusu Roho Mtakatifu na kazi yake katika Mkristo. Wiki iliyopita tukazungumza kuhusu vile Mkristo ameokolewa kutoka chini kuwa chini ya maisha ya kishetani. Tukaongea ya kwamba dunia nzima iko chini ya shetani na sisi sote tulikuwa chini ya huyu shetani. Na yeyote ambaye hajamuona huyu Yesu bado yuko chini ya huyo shetani. Na kama wewe haujaokolewa leo, na kuokolewa si kuamka na asubuhi na kusema sasa leo nimeamua nikuwe Mkristo. Ukiwa Mkristo, Roho anakuja ndani yako na yeye ndiye atakuonyesha huyu Kristo. Yeye ndiye atakuonyesha maana ya huyu Kristo. Utamuona Kristo rohoni mwako na utajua kwamba hakuna chochote kina maana katika hii dunia kuzidi huyo Kristo. Si kuamka asubuhi na kusema nimechoka na maisha ya kuwa hivi, wacha nijaribu haya maisha ya Ukristo. Ukiwa hivyo, unaweza basi kitu ambacho wewe unaanzisha, basi wewe pia unaweza kimaliza. Ukianzisha Ukristo leo, utamaliza kesho, uanze Uhindu the next day, ukue umalize hiyo siku nyingine tusikie uko msikitini. Na kuna watu wengi hapa tunajua marafiki wetu wako hivyo, sivyo? Amesonga huku leo, kesho ako kesho. Ako hapa leo, kesho ako huku. Kazi ambayo umeanzisha wewe unaweza kuimaliza. Lakini kazi ambayo imeanzishwa na Roho Mtakatifu, kazi ambayo imeanzishwa na Roho Mtakatifu ndio kazi pekee inayoweza kudumu. Amen. Kwa hivyo sijakuja hapa leo kuanzisha kazi katika mtu yeyote. Nikitii hii amri ya Mungu, ninaomba ya kwamba Roho Mtakatifu atachukua hili neno lake na alitumie kuongea katika roho ya mtu leo. Pasi na huyu Roho Mtakatifu, haya maneno yatakuwa kwako nini? Yatakuwa ujinga. Haya maneno yatakuwa kwako nini? Yatakuwa maneno yasiyo na maana. Yatakuwa maneno ambayo utacheka. Yatakuwa maneno ambayo utakuwa unasema hivi, lakini katika maisha yako unayakejeli. Unasema wewe ni Mkristu, lakini wewe ni muongo number 1. Na hata usikii remorse. No remorse, no regret. Wewe ni Mkristu, wewe una hasira mbaya sana. No remorse, no regret. Bado unafikiria kama wale wote ambao wako chini ya shetani. Unafikiria kama wale wote ambao wanasema hapana, ni ndugu yangu alifanya hivi. Lakini Yesu anakuambia love your enemies. Utawezaje kufuata amri ya huyu Yesu kama hutafunzwa njia zake na Roho Mtakatifu? Amen. Sasa leo nikaamua kitu ambacho tutasoma. Tutasoma kuhusu hasira na ghadhabu ya Mungu. Hasira na nini? Hasira na ghadhabu ya Mungu. Na ningeomba mmoja wetu aje hapa atusomee. Yule ambaye ana sauti kuu.
Bwana hujilipiza kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake, huwawekea Adui zake akiba ya hasira. Bwana si mwepesi wa hasira, ana uweza mwingi, wala hatamhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Bwana ana njia yake katika kisulisuli na tufani, na mawingu ni mavumbi ya miguu yake. Naye huikemea bahari na kuikausha, pia huikausha mito yote. Bashani hulegea na Karmeli hulegea, nalo ua la Lebanoni mlima Lebanoni, milima hutetema mbele zake, navyo vilima huyeyuka, nayo dunia huinuliwa mbele za uso wake. Naam, dunia na wote watakao ndani yake. Ni nani awezaye kusimama mbele za ghadhabu zake? Na ni nani awezaye kukaa katika ukali wa hasira yake?
Ni nani awezaye kusimama mbele za ghadhabu yake? Naye ni nani awezaye kukaa katika ukali wa hasira yake? Ni nani? Tumesoma hapa kwamba hasira yake inatikisa milima, inakausha bahari. Mungu ni Mungu wa hasira. Njia moja ya kujua kwamba wewe ni Mkristo wa kweli, kwamba wewe umekuwa mwana wa Mungu, mwana hutaka kumjua baba yake. Kuna watu ambao wanajiita Wakristo, lakini wanatafuta kila anapoendelea, anataka kujua yale ambayo Mungu anaweza kumfanyia. Kila anapotafuta hii Biblia, anatafuta mambo ambayo Mungu anaweza kumfanyia. Lakini yule ambaye amemjua huyu Yesu anataka kumjua baba yake, anataka kujua tabia za baba yake, anataka kujua njia za baba yake, anataka kujua fikra za baba yake. Na sasa hii ni kitu, this is one character of God, that God is a God of wrath. God is an angry God. Na hasira yake iko dhidi ya nini? Hasira ya Mungu anaielekeza kwa nini? Mungu tunajua ana tabia nyingi sana. Tunajua tena ni Mungu wa haki, ni Mungu wa upendo, lakini tena nawaambia leo ni Mungu wa hasira. Kama kuna mtu ambaye anampenda mtoto wake, lazima awe mtu wa hasira pia. Ndio akiona mtoto wake akipotoka, awe na hasira inayofaa. Siku hizi tunaona wazazi hawajui kuwa na hasira inayofaa kuwa kwa watoto wao. Wanafikiria jinsi ya kulea mtoto ni kumbembeleza kila siku. Na kuna place ya hasira kwa mtu ambaye unapenda. Mtoto ambaye unapenda usikie ameanza kupotoka, kuna mahali pa kuonyesha hasira hapo. Na Mungu anayetupenda anatuonyesha hasira yake. Anatupenda, anataka tukae karibu na yeye. Kwa hivyo kitu ambacho kinamkasirisha ni vitu ambavyo vinatufanya twende mbali na yeye, twende mbali na yeye. Na hiyo ni dhambi. Dhambi inatufanya tuende mbali na Mungu. Dhambi ambayo iko katika mioyo yetu, dhambi ambayo tunaitenda dhidi yake. Hiyo basi sasa ndio nakuambia Mungu ana hasira dhidi ya hiyo dhambi. Na tunaiona hakika kabisa katika vile vitabu tunavisoma.
Hasira ya Mungu iko wazi katika Agano la Kale na iko wazi katika Agano Jipya. Wengi sana siku hizi watakuambia, oh, hasira ni kitu ya kitambo, hasira ni kitu ya kitambo. Siku hizi ni mapenzi tu. Yaani ni Mungu ni mtu hivi hivi tu, anachukulia kila kitu hivi hivi tu. Yesu ni kumtusi Bwana. Yesu ni kumtusi. Mungu anaweza chukulia mambo hivi hivi tu. Wewe unachukulia mambo hivi hivi tu. Wewe unachukua mambo hivi hivi tu. Sembuse basi yule aliyeumba hizi dunia, yule aliyeumba hizi mbingu, yule aliyekuumba wewe, ambaye unatoa maana yako kwake, anaweza chukulia vitu hivi hivi tu? Ina maana kweli? Tazama mwanadamu wa kwanza aliyeanguka, Adamu. Adamu aliumbwa akiwa perfect. Tazama amedanganywa na shetani. Tazama mke wake amedanganywa akatenda dhambi dhidi ya Mungu. Tazama, mtazame, umemuona? Yuko paradiso Adamu. Mtazame muone kule. Ana commune na Mungu kila siku. Mtazame amejengewa kila kitu, ana furaha na huyu Mungu wa milele. Mtazame anapotenda dhambi, anapofanya kile kitu kimoja ambacho Mungu amemwambia asifanye. Tazama Mungu alifanya nini? Alilaani dunia nzima ambayo aliumba ili Adamu aishi kule. Tazama uone kwamba dunia nzima imeanguka kwa sababu ya dhambi ya Adamu. Tazama uone kwamba wewe pia ulianguka katika hiyo dhambi ya Adamu. Tazama, tazama mwana wake Kaini na Abeli. Fungua macho, ona. Waona? Je, waona? Kaini ameona Mungu amependa ile sacrifice ya bwana brother yake Abel. Kaini amekasirika moyoni mwake. Mungu ameona hasira ya Kaini, akamwambia Kaini, watch out, hiyo dhambi inataka kukumeza, lakini wewe ndio unafaa kuishinda. Tazama, Mungu amemuonya Kaini. Umeona? Tazama, Kaini ameshindwa kusikiza Mungu. Akamwambia bwana ndugu yake, njoo twende, njoo twende kule. Akamgua bwana ndugu yake. Damu ya Abeli iko kule inamlilia Mungu, inamwambia Bwana, Bwana, haki, haki, haki ifanywe. Mungu alichukia mambo hivi hivi. Alimlaani Kaini hadi Kaini akasema, hiyo laana umenipea siwezi beba, siwezi beba, it is too much for me, it is too much. Hadi Mungu akamwambia, nimekuweka alama ndio mtu asikuue. Tazama, tazama, dunia nzima imemkosea huyu Mungu. Fungua macho uone, malaika wamekuja, wamezaa watoto hapa na binadamu. Dunia imekuwa uovu, uovu kupindukia. Mungu ametazama kutoka juu hadi akasema, natamani singewaumba hawa binadamu kwa sababu ya dhambi. Ndio akafanya kitendo ambacho ni ukikisoma siku hizi watu hawaelewi ile ugumu ambacho kitu Mungu alifanya katika kuua dunia nzima na gharika. Dunia nzima imemezwa na gharika, mama, watoto, wanyama, kila kitu. Mungu ni Mungu wa ghadhabu. Mungu ni Mungu wa hasira.
Tazama wanawake Israeli, tazama hata wateule wake Israeli, kwa sababu Mungu angependa angemaliza binadamu katika Adamu. Hiyo dhambi ya kwanza ilitosha. Isingekuwa Mungu alikuwa amefanya mpango wa kutuonyesha neema yake katika Bwana Yesu Kristo, ndio akapeana ahadi katika hata ile hukumu ambayo anapeana katika Adamu, anapeana njia ya neema. Akamwambia nyoka kwamba mwana wa mwanamke atakukanyaga. Hata wakati kina dunia nzima ilifanya matendo mabaya hadi Mungu akaamua dunia nzima itamezwa, ilisemekana ya kwamba Mungu alifurahia na Nuhu. Na tunajua katika ile hadithi baada ya gharika kwamba si ati Nuhu alikuwa mtu asiyetenda dhambi, kwa sababu hata gharika ilipoisha, walipotoka tu hivi kutoka the ark, wametoka tu hivi hata hawajatenda chochote. Mungu amesema binadamu ni waovu, hawajatenda chochote. Wametoka tu hivi nje ya ark, wamepeana sacrifice. Mungu amesema binadamu ni waovu, lakini I will not destroy this world again with a flood. Ni neema ya Mungu ndio imetuweka hapa leo. Ni neema ya Mungu ndio imekuweka wewe na mimi hapa leo. Angependa huyu Mungu mtakatifu angetufagia sisi wote hapa leo sababu ya dhambi zetu. Kwa neema yake ametupa ahadi, he will not do it. Anataka kukuonyesha kwamba amekuweka hapa kwa neema hadi akaswear by himself, I will not do it. Ndio ujue kitu ambacho kimekuweka hapa leo ni ahadi ya Mungu ambayo ameweka. God has sworn that he will not do it. Na si ati sababu wewe ni mzuri, ashasema wewe ni mwovu. Tazama Wanaisraeli. Wanaisraeli wameitwa na Mungu, wamechaguliwa from the rest of the world, wamepewa njia za Mungu, wamepewa maneno ya Mungu, wamepewa hekima ya Mungu, na bado kazi yao kufanya nini? Kupotoka. Mungu anawaangalia anasema, msijali, nyinyi ni wateule wangu. Wanaisraeli wameumwa na nyoka, wengi wameuliwa na magonjwa. Hata wakiwa wakitembea kule kwenye wilderness, Mungu amewahukumu watembee kule miaka 40, kitu ambacho wangefanya hata na mwaka mmoja. Kwa sababu gani? Sababu ya dhambi. Sababu ya dhambi. Mungu ni Mungu wa ghadhabu, na kitu ambacho kinatuweka hapa leo ni neema yake. Ni neema ambayo ametupa. Hata hao Wanaisraeli ilikuwa amewapea hiyo ahadi kwamba wao ni wateule wao, kwa sababu kuna siku ambayo walitenda dhambi mbaya zaidi. Mungu akasema, I will wipe them out and nitabaki na Musa pekee. Musa aanzishe. Musa akamwambia Mungu, hawa ni watu wako, hawa ni watu wako, wewe ndio umewachagua, wewe ndio umewatoa, wewe ndio umewaleta hapa, tafadhali Mungu, relent. Akamsikiza Musa. Na hii ni kitu haijafanyika mara moja. Imemfanyikia Daudi, imemfanyikia wakati Wanaisraeli wameitisha mfalme, wakati Mungu Mwenyezi ndio mfalme wao. Mungu karibu awamalize kila wakati. Isingekuwa Mungu anaweka kule nabii ambaye anamfurahisha. Samueli anawaombea watu, Mungu anatulia. Samueli anawaambia Wanaisraeli, tulieni, mmefanya dhambi. Anawatuliza, wamefanya dhambi, anawaambia tulieni, mmefanya dhambi. Iwe mbali sana na mimi nikose kuwaombea. Iwe mbali sana na mimi nikose kuwaombea mbele ya Mungu Mwenyezi. Lazima mimi niwaombee. Hiyo ndo kazi yangu kama nabii hapa kwenyu. Mungu ameniweka hapa ili niwaombee.
Nitasoma kitabu cha Warumi wa pili. Mambo ambayo nataka mtambue kwamba hiyo ni kitu cha kwanza tumeongea, ukweli wake. Ukweli wake, huo ni ukweli wake kwamba Mungu ni Mungu wa hasira na ghadhabu. Cha pili, haki. Haki ya hasira yake. Tumeona kwanza kwamba haki ya hasira yake iko dhidi ya dhambi. Mungu akasirikii mtu hivi hivi tu, ni dhidi ya dhambi yako. Na tena amekupa njia, amekupea hata neema ya kuokoka. Nitasoma kutoka Warumi wa pili kutoka mstari wa pili hadi wa 10. Kwa hiyo wewe mtu uwaye yote uhukumuye huna udhuru, kwa maana katika hayo umhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia. Kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Na si twajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni kweli juu yao wafanyayo hayo. Wewe binadamu ambaye unahukumu wale wafanyayo hayo na kutenda yayo hayo mwenyewe, je, wadhani kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Au wadharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake? Usijue ya kwamba wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Lakini kwa kadri ya ugumu wako na moyo wako usio na toba, unajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira ya ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Wale ambao kwa subra katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutoharibika, watapewa uzima wa milele. Na wale wenye fitina, wasioutii ukweli, bali wanaokubali dhulma, watapata hasira na ghadhabu, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Lakini utukufu na heshima na amani kwa kila atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Hapa Mungu anazungumza, Paulo ana debate, amekuwa ameonyesha maovu ambayo watu huingia wakati wamemwasi Mungu. Anawauliza hawa, sasa anaongea sasa na Wayahudi. Anawaambia sasa, nyinyi Wayahudi kazi yenu inakuwa kusema ni Wayunani. Wayunani ni kina sisi, wale watu ambao si Wayahudi, Gentiles. Kazi yenu kila siku ni kusema Wayunani wamelaaniwa kwa sababu hawafuati sheria ya Mungu. Sasa Paulo anawauliza, wewe ambaye unahukumu wengine, unafikiri sasa wewe sasa umejiepusha na hukumu ya Mungu? Unafikiri umejiepusha kwa sababu umewahukumu na sheria ya Mungu? Anawauliza sasa, hiyo sheria ambayo unatumia kuwahukumu, wewe unaifuata? Wewe unaifuata? Hauoni kwamba ile huruma ambayo Mungu anakupa katika kumtuma mwana wake kufa, hauoni ya kwamba inafaa kuturn your heart towards repentance? Hauoni kwamba hiyo ni huruma ambayo inafaa kukuleta uwe na moyo wa toba? Wengine wanafikiria kwamba hii huruma ni ya kuwakubali waendelee kuishi maisha ya dhambi. Na Paulo anasema laana yao iko kutoka kitambo. Laana hii, huruma ya Mungu kama inakuja moyoni mwako na unaona kwamba hiyo ni license ya kuendelea kutembea katika njia za dhambi, we ushapotoka. Laana yako inasemekana ilitengenezwa kabla hata dunia ianze.
Hii kufa kwa mwana wa Mungu inafaa kukuvunja moyo. Kazi yake ni kukuvunja moyo. Kazi yake ni kukuonyesha ile kitu ambacho Mungu imempasa afanye, ndio usimame mbele ya utukufu wake. Wengine wanasimama wanasema, dhambi zangu zimesafishwa zote, niko safi kabisa, kwa hivyo ninaweza kuendelea kutembea katika dhambi. Damu ya Mungu imemwagika, na hivyo ndio watu wanazungumza. Damu ya Mungu Mwenyezi imemwagika, na watu wanazungumza hivyo. Ni haki. Ghadhabu ya Mungu ni ya haki, na atakaposimama mbele ile siku amwage hiyo ghadhabu yake, hakuna yule ambaye atakuwa na uwezo wa kusema hata neno moja against him. Kila ambaye atakuwa katika huo moto atajua ya kwamba Mungu ni wa haki, na ni haki kwamba niwe katika hii jehanamu, ni haki kwamba niwe katika hii mateso, ni haki ya kwamba nichomwe milele na milele. Isisemekane nimekuja hapa leo kushtua watu, sababu watu wa dunia pia wanaweza kushtuka. Hauhitaji Roho Mtakatifu kushtuka. Nimekuambia kazi ambayo inafanyika safi ni kazi ya Roho Mtakatifu katika kuzalisha watu upya. Na hadi uzaliwe upya, hadi uzaliwe upya, hadi utambue hakika kwamba Mungu anafanya kazi mpya, amekupa roho mpya, umekuwa kiumbe kipya, hutaweza kusimama katika haya maisha ya Ukristo, hutaweza. Tena kuhusu hii hasira na ghadhabu ya Mungu ni ya milele. Tumesema ni ukweli, tumesema ni haki, na sasa tena nakwambia ni ya milele. Tena kuna wengine wanaofunza siku hizi kwamba Mungu ni Mungu wa upendo, Mungu hawezi tesa watu milele hadi milele, hawezi angalia watu wakiteseka, ni Mungu aliye na huruma. Atawaangalia wakiteseka miaka pengine 20, 100, alafu roho yake ishikwe na nini? Na huruma, awatoe kule motoni. Na mimi nakwambia leo ni ghadhabu ya milele. Yeyote atakayejipata kule ndani baada ya miaka milioni, baada ya miaka bilioni, baada ya miaka trilioni, baada ya miaka na miaka na miaka, utaangalia mbele yako na utaona ya kwamba huo ni mwanzo tu. Utaangalia mbele yako na utaona ya kwamba ni kuanza tu, tumeanza, ni mwanzo tu. Nitasoma kitabu cha Danieli 12 mstari wa 2. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Amen. Tena kitabu cha Mathayo 25 mlango mstari wa 41.
Yasema hivi. Kisha hapa Yesu anazungumza kuhusu ile judgment ambayo ataweka wale ambao ni mbuzi side moja na kondoo side nyingine. Awaeleze matendo yao kila mmoja wao. Na wale ambao watajipata katika side ya hukumu atawaambia hivi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Huu moto ulishatayarishwa sababu ya Ibilisi na malaika zake. Iko tayari, inangoja, iko tayari kumeza kila mmoja wetu hapa leo. Iko tayari, inakutazama hivi. Na yeyote ambaye anafikiria yuko safe, unajua ya kwamba maisha hii dunia yaweza isha any moment. Juzi tumeona huyu great athlete Kelvin Kiptum ambaye tulikuwa tunatarajia ataendeleza nchi yetu kushinda tena rekodi nyingine. Tazama ameenda. Hata maraisi, uwe mtu una pesa, uwe mtu ambaye fukara, kifo kiko tayari kushika kila mmoja wetu at any time. No one is safe. Kuna wale ambao walikuwa mabillionaires last year. Unajua billionaire? Jamaa ana pesa mbaya. Pesa mbaya. Wakaenda kule kufanya ziara katika bahari. Ziara very expensive. Ilifanyika nini? Kifaa kilifanyika nini kule ndani? Boom! Mambo kwisha. Kifo kiko tayari kushika kila mmoja wetu anytime. Na ujue kweli, kama hujazaliwa upya, kama hujazaliwa upya, hii moto imetayarishwa kwa Ibilisi na malaika wake. Iko tayari, iko tayari kukumeza leo. Inakusubiri kwa hamu na hamumbu. Hata usiamue leo utafanya exercise, ukule healthy, ulale chini ya mosquito net. Hakuna ambaye anatambua siku yake, si mimi, si wewe. Binadamu pekee ambaye alitambua siku yake ni Yesu Kristu. Tuseme na pengine Hezekiah. Hezekiah ambaye alimbeg Mungu amwambie, oh Mungu haki, usikubali nikufe leo. Mungu akamwambia nimekuongezea siku miaka ngapi? 15 years. Hakuna anayejua. Hata mimi naweza toka hapa nipande tukutuku, tukutuku ipite na lori ipite nayo. Wewe unajidanganya umefanya mpango. Kuna wengi sana hapa hii dunia. In fact, kila mtu ambaye si Mkristo, wengi wana dismiss mambo ya Mungu altogether. Wale wengine Waislamu, Wahindi, wanajiambia nini rohoni mwao? Wamefanya mpango vile watapatana na huyu Mungu. Wamefanya mpango vile watasimama mbele yake. Wamefanya mpango, wanajua vile watapanga kazi mbele ya Mungu. Wengine wanajidanganya, wanasema oh, wacha niendelee nikiomba mara 5 kwa siku, niendelee sijui kuweka hii na hii. Mungu hawezi ni hukumu hukumu ya milele, hata nionee huruma. Hawezi ni hukumu mimi ambaye nina bow down mbele yake mara 5 kwa siku. Lakini anadharau wengine, lakini ana chuki, lakini maisha yake ya kupata pesa ni maisha ya uongo. Anamkejeli bibi yake na anafikiri huyu Mungu mtakatifu atamwonea huruma, ati kwa sababu nilikuwa ninaenda nina bow down kwa msikiti. Wengi wamedanganywa kule nje, na Mungu amesema kwamba kila binadamu ni muovu.
Na hakuna ambaye anaweza kusimama mbele yake. Ndiyo maana amemtuma mwana wake wa pekee ili abebe laana yako, ili abebe hukumu yako, na hakuna ambaye anaweza kusimama. Nimesoma hapa siku fulani kuhusu utakatifu wa huyu Mungu. Macherubi, maserafi wamesimama kule, wamejifunika kutoka utakatifu wa aliye juu. Makerubi na maserafi asubuhi hadi jioni wanalia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Wanalia mmoja kwa mwingine. Kerubi mmoja anamwita mwingine, anamwambia Bwana ni mtakatifu. Serafi mwingine anamwambia serafi mwingine, Bwana ni mtakatifu. Na watu wanafikiri kwamba wataweza ati wacha nisaidie huyu mnyonge hapa na shilingi 10, Mungu atanihesabu mimi kwamba nimeweza kusimama mbele ya utakatifu wake. Ila hali maserafi wanajifunika hadi miguu, hadi miguu. Maserafi ambao wakiimba mbingu zinatikisika, mbingu zinatikisika hao maserafi wanaposema mtakatifu. Na watu hapa wanafikiri kwamba wanaweza kutimiza utakatifu wa huyu Mungu, Mungu wa milele. Utakatifu wake amesema umetimizika katika damu ya mwanake. Na yule ambaye hajazaliwa upya, yule ambaye hajamkubali Yesu kuwa Bwana wa maisha yake, awe nani, awe Muislamu, awe Mhindu, awe nini, yuelekea hapa motoni. Awe wewe ambaye unajiita Mkristo. Nitasoma katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 14 mstari wa 9 hadi 11. Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yoyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa mvinyo, atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Huyu mnyama ni yule mpinga Kristo ambaye anaelezwa katika kitabu cha Ufunuo na vitabu vingine. Mpinga Kristo ambaye anakuja, na inasemekana kwamba roho ya mpinga Kristo tayari iko hapa dunia, tayari iko hapa, na ndio tunaiona katika hizi dini zote ambazo zinajaribu njia zake, all their best, kukataa kwamba Yesu ni Bwana. Zina roho wa mpinga Kristo. Dini zote ambazo zinamkataa Yesu zina roho wa mpinga Kristo. Zinajaribu kutoa macho ya watu kutoka kumwona kwamba hakuna ambaye ametimiza utakatifu wa Mungu ila Yesu. Mpinga Kristo ni mtoto wa Shetani, ni mwana wa Shetani ambaye anataka kukushikilia. Nia yake ni kukushikilia katika hiyo kingdom yake, kwa sababu hakuna wokovu pasi na Yesu. Hakuna wokovu pasi na Yesu, haipo. Hata wale ambao wanakataa ukweli huu wagundue ya kwamba roho ni chombo cha milele. Ingekuwa Tuseme binadamu kama wewe unaweza kuishi miaka 1000, isemekane kama zile siku za Seth, binadamu anaweza ishi miaka 1000, alafu binadamu anafanya the worst crime, alafu ufanye ile crime mbaya sana, ile crime mbovu sana, hati mtu upate anapanishiwa na miaka 100. Itakuwa haki kweli? Itakuwa haki kweli? Because kama mtu anaweza kuishi miaka 1000, aishi hizo 1000 kule ndani. Vivyo hivyo, hiyo roho yako ni roho ya milele, ni roho ya milele. Kwa hivyo haiwezi kuwa governed na laws ambazo ni za 10 years ama 20 years. Kitu ambacho ni cha milele, zile sheria ambazo zinaichunga ni sheria za milele, za milele. Kwa hivyo ndio Mungu anakuambia leo, hiyo roho yako ambayo inadumu hadi milele, kama ni kuipea adhabu ya kumkosea Mungu wa milele, kumbuka tena unamkosea Mungu wa milele, haki ni kwamba upate ghadhabu ya milele, ghadhabu ya milele. Na kumbuka tena, hawa malaika walioanguka tayari moto ushawatayarishiwa, moto wa milele. Na wewe pia una roho kama hawa malaika. Seuze wewe uko chini ya malaika katika hiyo uweza wako kusimama mbele ya Mungu. Seuze wewe, wewe ndio utapewa miaka 10. Ni ghadhabu ya milele. Tena ni ghadhabu kali, ni ghadhabu kali. Tumesema kwamba ni ukweli, hii ghadhabu ni ukweli. Tumesema kwamba hii ghadhabu ni haki. Tumesema kwamba hii ghadhabu ni ya milele. Na tena tunaongeza hapa kwamba ni ghadhabu kali. Wacha nikusomee vile yule ambaye alikuja kufa, yule ambaye alikuja kufa kwa sababu yako, vile anavyoieleza hii ghadhabu. Nataka mumsikilize Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tasoma katika kitabu cha Mathayo wa 8. Mathayo wa 8 anapoeleza kuhusu hawa Wanaisraeli vile hawana imani, anasema bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Umesikia hapo vile ameieleza? Kuna giza na kuna kilio na kusaga meno. Kilio na kusaga meno katika giza. Sikiza nyingine, Mathayo 13, 13, 41 42. Anasema hivi, Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao atakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Katika tanuru ya moto ambako kuna kilio na kusaga meno. Tena katika Mathayo 24:51 nasema hivi, atapokuja apate those unfaithful servants, atamkatakata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Giza, tanuru ya moto, kukatwa katwa, kilio na kusaga meno. I cannot exaggerate this even more than I can. Hata naona ni kama nimeisema sana hadi naweza anza kudilute effect yake katika mioyo yenu.
Ole wako ukichukua haya maneno kihivi hivi. Ambapo hii nyingine anaisema katika kitabu cha Marko, ambapo anatuonya dhidi na njia za kuzinzi. Anatuonya akisema afadhali ukate mkono wako kama unakupeleka katika dhambi kuliko utupwe katika moto ukiwa mwili mzima na huo mkono wako. Anasema afadhali hiyo mkono iende. Anasema kama ni macho yako inakufanya utende dhambi, afadhali utoe hiyo macho ukuwe mtu ambaye uko blind kuliko utupwe katika moto ukiwa na macho yako yote mawili. Hivyo ndio anasema katika hii verse, afadhali ujikate miguu, afadhali utoe macho yako, utembee ukiwa kipofu, utembee ukiwa kilema, kama hizo ndio sababu zinakufanya utembee katika dhambi, kuliko ubaki na hiyo mikono na miguu na macho, utupwe katika moto with your whole body. Afadhali ambamo humo funza wao hawafi na moto hauzimiki. The worm does not die. You are forever rotting and the fire does not quench. You are forever burning. Hapo nimesema mambo mengi sana, na natumai kwamba mmeona ukweli wa hii ghadhabu. Kitu kingine nitaongeza ni kwamba, na hii si lazima niiseme, kama umenisikiliza vizuri utajua ya kwamba hii ghadhabu ni ya kuogopwa. Utazungumza na mtu ambaye anaona haya maneno ni ya ujinga, unamwambia hii ghadhabu ni ya kuogopwa. Na kitu kingine Paulo anaeleza ni kwamba hii ghadhabu tayari ishaanza kumwagika, inaonekana kila siku. Na ile kitu ambacho Paulo anatumia kueleza ni katika kupotoka kwa binadamu. Katika kule kupotoka kwa moyo wa binadamu, hasira ya Mungu inaonekana. Kwa sababu binadamu wanapomkataa Mungu kila siku, anawaacha katika dhambi zao. Ndio sasa unaona kwamba wale ambao wanakuwa control na tamaa zao, tayari jehanamu imeanza hapa. Sababu wana tamaa milioni 7 ambazo zinapigana zote, zinataka kutimizwa sasa hivi. Na kila ambapo anapotimiza moja, tayari anataka kuitimiza tena. Hana amani. Alafu kitu ambacho kinafanyika ni nini? Anaendelea kupotoka zaidi na zaidi katika kutafuta kutimiza hizi tamaa zake za kidhambi. Anaanza kuanza kuongea na njia za uzinzi. Anasema wale ambao ni wazinzi wanapoendelea kupotoka kupotoka kila siku, wakiendelea kutafuta kutosheka katika tabia zao za uzinzi. Leo utapata sasa ameanza kulala na wanawake 7. Kesho kutwa hata hatosheki, inabidi alale na hao wanawake 7 at the same time ndio atosheke. Next thing inabidi alale akiwa na mwanaume hapo kati yao ndio atosheke. Tamaa zake za kidhambi zinamwelekeza kuoza zaidi na zaidi. Mungu anakuonyesha ghadhabu yake, anakuonyesha kwamba hizo tamaa zitaendelea kukutesa na utaendelea kutafuta njia ya kuzifulfill. Na katika kuendelea kutafuta njia ya kuzifulfill, you keep digging deeper and deeper into hell. You keep growing rotten. Ndio ukipata kule hospitalini siku hizi unasikia vijana miaka kama yangu amembaka mtoto wa miaka 6, amechoka na wanawake, amechoka na wasichana barubaru, sasa anataka watoto wadogo. Anazidi kuoza, anazidi kuchimba njia kwenda kule chini.
Kwa sababu tamaa ndio inamuendesha. Amechoka na kulala na wanawake, sasa anataka kulala na wanyama. Ndio tunaona wanawake wanalala hadi sijui na farasi, wanalala wanaume wanalala na kuku na kondoo. Mmeona habari hizo, sivyo? Amechoka, anazidi kuoza. Hiyo ni ghadhabu ya Mungu inaonekana wazi. Na anasema si katika uzinzi pekee, hata katika mawazo. Unapenda pesa sana, unapenda pesa kupindukia. Next thing sasa umefika mahali ambapo afadhali ukae na pesa zako kuliko umlipie mtoto wako school fees. Next thing, hizo pesa zako hata hazikutoshei wewe, hadi uko na pesa milioni, lakini ukiona ndugu yako ana 100,000 haufurahii. Inafika mahali unaua watu ndio pesa yako izidi kuongezeka. Unazidi kuwa mtu wa wivu, unakuwa mwizi, unakuwa muuaji, sababu unaongozwa na tamaa zako. Na unaelezwa hivi, ukiwa kule jehanamu hakutakuwa na any space for the fulfillment of that desire. Tamaa itazidi ikiongezeka, lakini hutapata kuitimiza hata tone, hata tone, hata tone hautaitimiza. Lakini tamaa vile inavyokupeleka leo kwenda kulala na ng'ombe, hiyo tamaa itazidi, utachomeka, ulie kule jehanamu kama yule aliyelia, nitumie hata tone la maji tu, hata tone la maji tu, sababu ninaangamia hapa. Iko wazi. Paulo anasema kwamba iko wazi, na wale ambao wanaelekea jehanamu wanapolala usiku wanatambua kwamba wanaelekea jehanamu. Wanatambua kwa sababu tayari duniani hapa wapo jehanamu. Unaongozwa tu na tamaa zako. Hakuna amani kwa yule ambaye yuko katika Kristo. Na tena katika kuisema iko hapa tayari, katika hizo maneno zote ambazo nimesoma tayari wafaa kujua tena inakuja, iko na bado inakuja. Ghadhabu ya Mungu inakuja. Na katika kitabu cha Ufunuo inasemekana ya kwamba Yesu atakapotokea, na kila mtu, wale wote ambao wanamkataa Yesu hapa leo watamuona. Wale wote ambao wanakataa uungu wake hapa leo watamuona. Wale wote ambao wanajaribu kukudanganya, kukwambia kwamba Yesu si Bwana, watamuona atakapofunuliwa mbele ya kila mtu, mbele yenu, mbele ya wale wa Kristo fake, mbele ya Wahindi, mbele ya Waislamu, watamuona wote. Na hiyo damu hizo damu ikimwagika, kama hujaamini hiyo damu ikusafishe, hiyo damu utaiona kwamba ni wewe ulisababisha. Na watalia nini? Watalia kwamba waangushiwe mawe makubwa. Can you imagine? Watu wanaona huruma ni nini? Nitupieni mawe. Hiyo ndio huruma anaona. Afadhali unitupie jiwa kubwa ini crash, inifinye, kuliko nione nini? Utukufu wa huyo Yesu. Kuliko nione utukufu wa huyo Bwana. Watalia milima iwameze. Mount Everest, come follow me. Follow me that I may not see Jesus Christ. Fall on me, Mount Everest. Fall on me. Mount Kenya, come fall on me. I prefer Mount Kenya iniangukie, inimeze, instead of seeing the glory of the Holy Son of God.
Inakuja, ipo na inakuja. Lakini nitasoma hapa. Tunajua kwamba Mungu ana wateule wake. Tunajua kwamba Mungu atawaokoa watu. Ndio maana alimtuma mwanawe. Ndio maana tuna injili ya kuhubiri. Katika kitabu cha Micah nitawasomea Micah mlango wa mwisho, huu mlango wa 7:18. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Umeona, Mungu ana watu wa urithi wake, na kwa hawa watu ana rehema. Ndio maana ametuletea huyu Yesu, na ninaomba kwamba huyu Yesu afunguliwe katika mioyo yenu. Watu wafunguliwe macho na Roho Mtakatifu, waone kazi ya huyu mwanadamu ambaye Yohana alimuita neno la Mungu. Yohana alimuita neno la Mungu ambalo alikuwa na Mungu tangu milele, ambaye kando na yeye hakuna kitu kiliumbwa. Ni nani huyu? Ni nani huyu? Ni nani huyu amezaliwa na bikira? Ni nani huyu anapozaliwa malaika wanatoka kutoka juu mbinguni wananaimba Hosana, Hosana, peace be to man, peace be to man. Ni nani huyu? Ni nani huyu amesimama kule kwa temple anafunza, ana debate na walimu wakati hata hajafunzwa? Ni nani huyu? Ni nani huyu hata kabla kuja kwake Yohana ametumwa, anasema mimi ninawabatiza kwa maji, lakini kuna yule ambaye akikuja atawabatiza na Roho Mtakatifu. Ni nani huyu? Ni nani huyu ambaye Yohana anasema mimi hata kama mimi ni nabii, I am not worthy hata kufunga gidamu ya sandals zake. I am not worthy, sifai. Ni nani? Ni nani huyu ambaye mashetani yakimwona yanasema tunajua wewe ni nani, wewe ni mtakatifu wa Mungu, umekuja kufanya nini hapa leo? Umekuja kutuhukumu kabla ya wakati wetu. Ni nani huyu? Ni nani huyu amesimama kule Mount of Olives anaongea na Musa na Eliya? Ni nani? Ni nani huyu? Askari wanapokuja kumshika wanasema wewe ni nani? Tunamtafuta Yesu. Akasema ni mimi. Na askari badala ya kumvamia wanaanguka kwenda nyuma. Ni nani? Ni nani huyu anafunza with authority hadi watu wanauliza huyu amejua haya maneno wapi? Na hata hajafunzwa. Ni nani? Ni nani huyu Yesu? Ni nani huyu ambaye anajiita mkate wa uzima, ambaye pasi na yeye hakuna yeyote ambaye ana uzima? Ni nani? Ni nani huyu anapobatizwa Mungu anasema huyu ni mwana wangu, msikie yeye? Ni nani huyu ambaye ako yu kule Getsemani analia, analia akisweat drops of blood, akisema Mungu usikubali nichukue hichi kikombe cha ghadhabu yako, lakini not my will but yours be done. Ni nani huyu wakati Yuda anapokuja, wakati wanafunzi wake wanajaribu kuleta fujo, anamwambia Petro, tulia. Je, sitakunywa hichi kikombe? Je, sitakunywa hichi kikombe ambacho baba yangu amenipa?
Natamani ningeweza kufumbua macho ya mtu hapa, lakini sina huo uwezo. Naweza jaribu kuimba, naweza imba shairi, naweza imba asubuhi hadi jioni, lakini hadi Roho Mtakatifu achukue hii habari ya huyu binadamu huyu, akuonyeshe ni nani huyu amekufa kule msalabani, ni nani huyu ambaye amelia Eloi Eloi lema sabakitani, ni nani huyu ambapo akimaliza kufa akasema yamekwisha. Ni nani? Kazi yake haina maana. Ina maana gani haya yote ambayo nimehubiri? Kwa wale ambao wamemwona Yesu, kwa wale ambao Roho Mtakatifu amewafungua macho yao, kwa wale ambao wameona ukweli wa yule ambaye amebeba laana yetu, yule ambaye ni mwadilifu kabisa mbele ya Mungu, akaja akafa, akaja akapewa taji la miba. Cha kwanza nitakwambia wewe ambaye Roho Mtakatifu amekufungulia macho, furahia, furahia leo, kwa sababu tulivyosoma wiki iliyopita, hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Yesu Kristo. Haipo, hakuna. Ashaibeba yote, leo hadi milele. Pigana na dhambi leo. Unatambua kile ambacho kilimleta huyu Yesu, na ni kukuokoa wewe, na akakupa hadi Roho ambao unakupa uwezo wa kupigana na dhambi. Kwa hivyo huwezi kuendelea katika dhambi kama kweli una huyu Roho. Katika kitabu cha Waebrania 10:26, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Tukiendelea kutenda dhambi, yani tukiendelea kuzidi kuzidi kuzidi. Ulikuwa mzinzi, unasema umeokoka, na sasa umeanza kulala na ng'ombe. Haibaki tena hiyo dhabihu. Kitu ambacho kinabaki ni kutazamia hiyo hukumu ambayo nimezungumza juu yake, hiyo ghadhabu ambayo nimezungumza juu yake, hiyo ndio unatazamia. Kwa hivyo kama kweli umemwona Yesu ni mwokozi wa maisha yako, basi ni kumaanisha una Roho Mtakatifu. Na kama una Roho Mtakatifu, vile tulivyosema, Roho hutuongoza kufanya nini? Hutuongoza kuua matendo ya mwili kutumia neno la Mungu. Nyingine, ufahamu ya kwamba Mungu amejiunganisha na wewe, na ndio maana laana yako ameibeba. Wewe you are one with Christ. Vile tuliongea hii wiki iliyopita, yule ambaye ameokolewa na huyu Yesu is seated with him in heavenly places. Uko hapo na yeye sasa hivi. Unapoomba uko na yeye hapo. Kwa hivyo kazi yako, vile Paulo anatuambia, is to love your enemies just the way Christ loved you. A Christian is not a man of revenge. Mungu amesema he is the one who is going to do vengeance for you. Mtu akikukosea na unatambua kwamba wewe ni Mkristo, Kazi yako ni kumpenda, si kumsamehe. Kumpenda ni kumpenda. Hiyo ndio kazi yako. Na Yesu alituonya yule ambaye alisamehewa talanta milioni akashindwa kusameheana senti sijui 20. Na akasema huyo atatupwa gerezani hadi alipe ile yote ambaye yeye alikuwa alipe. Kwa hivyo Wakristu, kazi yako kama Mkristu ni kupenda wale ambao wanakudhulumu. Na hiyo kitu hauwezi kufanya, haiwezekani kama hauna Roho wa Mungu. Haiwezekani kama Roho wa Mungu haishi ndani yako. Binadamu hana uwezo wa kupenda yule ambaye anamdhulumu. Na kama unaona kwamba hauwezi, hiyo basi ni kukuonyesha kwamba hauna roho. Okoka. Na kama unafikiria kwamba umeokoka, kazi yako ni kupenda wanaokudhulumu. Nyingine, okoa wengine. Wewe hauna uwezo wa kuokoa yeyote, hauna uwezo, lakini Mungu amesema, ametuweka kwa hiyo plan. Plan yetu ni kufanya nini? Is to live this gospel. Speak the gospel to your friend. Whoever is ashamed of me, I will be ashamed of him in front of God and the angels. But he who is not ashamed of me, I will also acknowledge him in front of my Father and the angels. Kama una huyo roho na huyo roho amekuonyesha kwamba wewe ni wake Yesu, sema neno kuhusu huyu Yesu kwa yule ambaye amwamini. Kazi yako si kumconvert, kazi yako ni kusema kazi yako ni kufanya nini? Kusema neno. Yule ambaye ataokoa watu ni Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Kazi yako ni kufanya nini? Fungua mdomo. Kwa hivyo kama una huyu roho, tena ninakwambia ni kazi yako. Ukiona mwenzako anapotoka, mwambie juu ya Yesu. Lakini kwa wale ambao hawajamjua Yesu, wale ambao hawana Roho Mtakatifu, haya yote tumezungumza yana maana gani kwako? Huyu Yesu mtazame, anakualika na mikono wazi. Katika mikono yake ni misumari, katika miguu yake ni misumari, katika ubavu wake amedungwa na mkuki, katika kichwa chake amevaa taji la miba, katika mgongo wake amepigwa viboko kuzidi hapo 40 hadi karibu wafe. Anakukaribisha damu ikimwagika, anakukaribisha akikuonyesha kwamba sijakuita kukuadhibu, ninakuita nibebe adhabu yako, ninakuita kwa sababu nimebeba adhabu yako. Look at Jesus. Mtazame Yesu, mtazame uone kwamba amekufia, mtazame uone kwamba anakupenda, mtazame ushangae ni mapenzi ya aina gani haya. Mtazame na uabudu. Mtazame Yesu, tazama mkono wake, tazama miguu yake, tazama ubavu wake, tazama huo mgongo, tazama taji la miba. Mtazame, mtazame hadi Mungu akufungue macho umuone kwa ukweli. Tazama.
Roho wa Mungu, nakuomba ufumbue macho ya watu hapa leo. Usikufe leo. Usikufe. Usiseme nitatazama kesho. Pigana na Mungu leo. Pigana na Mungu sasa hivi. Lakini nitafunga kwa kusema Mungu amesema ana wateule wake. Na hii ghadhabu yake, Mungu kama mfalme anataka kuonyesha ghadhabu yake against sin. Maana ya kuwa na wateule, wateule kazi yao ni kuonyesha huruma ya Mungu kwa wenye dhambi. Lakini hiki kitabu kinatuambia kwamba kuna wale ambao mwishowe watakataa hata hii neema, wale ambao watalia wafunikwe na milima, wale ambao Mungu imeandikwa kwamba ulishatengwa, ulitengwa kwa haya, wale ambao watakejeli hii injili leo, wale ambao wako kati yetu hapa na hawajazaliwa upya na wanadharau huyu Yesu na wanadharau hii injili. Imesemekana ya kwamba Mungu atakutumia wewe kuonyesha ghadhabu yake, atakutumia wewe kuonyesha utakatifu wa ghadhabu yake, hadi wakiwa kule mbinguni malaika na the saints wateule watakapotazama waone mateso yako, watamwabudu Mungu. Watamwabudu Mungu na vilio vyako, watamwabudu Mungu na kuteswa kwako, watamwabudu Mungu na vilio vyako. Na Mungu inasemekana hiyo siku hata una huruma, hata ulie vipi, hata nguvu zake zikuweze kivipi, hata ghadhabu iwe kali kivipi, atakupa ile ambayo ni haki. Na haki ni ile yote ambayo nilieleza katika mwanzo wa hii sermon, hii mahubiri. Uko hai leo na kuambia hii injili bado it is an open hand to everyone. Ni mwaliko ambao uko wazi. Utakubali uwe hapo. Inasemekana Mungu anajua wale ambao ni wake, anawajua. Lakini pia anasema haya, wale ambao wanakiri jina ya Yesu waachane na uovu. Wale ambao wanakiri wameokoka waache na njia za kuasi. Wale ambao wanakiri kwamba wameokoka watembee katika huyu Roho. Naomba kila mmoja wetu tutajipata katika hiyo namba. Amen. Na tusimame na tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele yako. Tunakushukuru kwa wema wako. Tunakushukuru kwa neno lako. Tunakushukuru kwa mapenzi yako. Tunakushukuru kwa hii neema yako. Na tunakushukuru hata kwa kutuleta hapa leo, kwa hii jua ambayo inatuwaka hapa, hawa ndege wanaoimba, chakula ambacho umetuletea hadi kula leo. Ee Mungu wangu, tunakuomba utumie neno lako ambacho umetupa leo ili kutuhimiza mioyoni mwetu kutembea katika haya maisha ya msalaba, maisha ya upendo, maisha ya kueneza Injili, maisha ya kupenda hata wale ambao ni adui zetu. Mungu Baba, tunajua kwamba hatuwezi, sisi ni dhaifu, sisi ni watu waliozaliwa katika dhambi, na hali yetu ya kawaida ni hali ya dhambi, na huu mwili wetu unaopenda dhambi unapenda kupigana na sisi kila siku.
Unapenda kuleta hizi tamaa zake za kidhambi kila siku. Lakini tunakushukuru kwa sababu wale ambao umetuokoa, umetupa roho mpya. Roho ambaye ana uwezo wa kuua matendo ya mwili kutumia hili neno lako. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Spirit. Tusichukue haya maneno Baba kihivi hivi. Tusiyachukue hivi hivi Mungu wangu. Okoa watu leo. Waokoe watu sasa hivi Bwana. Waokoe watu sasa hivi Mungu wangu. Na utupe matumaini ya milele. Matumaini ambayo yatatubeba leo, yatubebe kesho, hadi ile siku tutakuwa katika kaburi letu. Tujue kwamba umetuahidi kwamba tutafufuka katika kukuona yeye Mungu wangu. Uchunge wale ambao wana familia hapa, wachunge hata watoto wadogo ambao nimeona umewaleta hapa leo Bwana. Wachunge katika neno lako Bwana. Usiwakubali wamee wakue katika maisha ya kidhambi. Waongoze hata wazazi wao wazidi kukujua, ili hadi watoto wao pia wakujue. Waongoze Mungu wangu kwa mapenzi yako. Iwe Baba, ile siku tutakapokuona tukushukuru Baba, tukushukuru kwa nguvu zako, tukushukuru kwa wema wako, tukushukuru Baba kwa kila kitu, kila neema ambayo utakuwa umetuonyesha. Haya nimeomba kwa jina ya Yesu Kristu ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu.